Ndio meno kwa jirani au?
Ndio nimenunua kwa jirani. Sio hadi imeandikwa Hajra Fresh.
Lakini hujamwambia kama mimi ndo nimekutuma.
E, ndio ajui.
Hapo sawa. Sasa kaka, mimi kwangu ni pale geti la pili, na ndani mlango wa pili ndo mimi ambapo naishi. Usiku mimi nitaacha geti wazi, na ukifika utajifanya kama ulisikia mume wangu ametoa hela benki. Kwa hiyo utasema amefuata hizo pesa, na kwa kuwa mume wangu hana hizo pesa atakataa. Akikataa unamchukua yule mtoto unamwekea bastola kichwani, alafu unamwambia toa hizo hela. Usipotoa namuua huyu mtoto. Na kwa kuwa hela hana atasema sina, wewe utampiga yule mtoto bastola. Hapo utakuwa ushamaliza kazi yetu. Kwa hiyo utakimbia, kutakuwa hamna kesi. Sasa unashangaa nini?
Ah, amna.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Huyu ni nani? Au labda ndo nabii? Mola kamshusha tusaidie.
Huyu vipi? Mbona ingii? Sasa amesema ashafika. Sasa mbona muda unaenda tu? Au amekosea mlango, ameingia kwa jirani?
We Mchuchu, vipi? Mbona zunguka zunguka usiku huu? Na unaonekana kama uko sawa. Kuna shida gani?
Nimesikia kama mtu amesukuma geti kwa nguvu alafu ameingia ndani.
Mtu amesukuma geti ameingia ndani?
Ndiyo.
Nisubiri hapa.
Vipi? Umemwona?
Mchuchu, unajua mimi sipendi mambo ya kijinga. Mimi nimechoka kazini, nahitaji kupumzika. Afu unaniamsha usiku na niambia vitu vya kipumbavu. Natoka nje nakuta hakuna mtu yoyote na geti limefungwa.
Geti limefungwa? Lakini kweli nilisikia kama vile mtu kasukuma geti kwa nguvu alafu ameingia ndani.
Sasa kama ingekuwa kuna mtu ameingia, si ningemuona nje?
Ah. Basi takuwa labda wewe jirani amemuingiza ndani mwanaume kwa siri.
Sasa imekuwaje? Mimi si nilifungua geti? Au Kasongo ameenda kufunga?
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii? Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anaweza jafanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Baba, huyu ni miongoni mwa watu waliosababisha anguko langu.
Yaani unaongea na sisi huku umesimama? Piga magoti.
Kwa hiyo mlizani labda nikikimbia ndio nitakimbia moja kwa moja sitarudi eh? Sasa kama mlizani nimekimbia moja kwa moja, mlikuwa mnajidanganya. Msompenda kaja.
Yaani mwanangu amehangaika kuitengeneza nafasi yake muda mrefu, alafu nyinyi mnakuja kuichukua kiurahisi tu. Hivi mnajua ukoo wetu ulipata heshima kiasi gani kupitia nafasi ya Odo? Alafu nyinyi mnakuja kuharibu kijinga tu. Na msichokijua, hamjamwangusha Odo tu, ila mmeuangusha ukoo wetu mzima. Na kwa maana hiyo hamjatangaza vita na Odo tu, mmetangaza vita na ukoo mzima. Na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa kile mlichokifanya.
Kwanza wewe mamako chizi uko wapi?
Nipo hapa.
Joa, ina maana umepona?
Hapana, sijapona. Sinaona hata akili zangu haziko sawa.
Hata kama umepona, ile ibadilishi chochote. Tena afadhali kwa kuwa umepona ukiwa na akili zako timamu. Ili tukichukua nguvu zako ikuume kama mimi ilivyoniuma nilivyopoteza nafasi yangu.
Odo, hatujaja hapa kuchamba umbea. Tufanye kilichotuleta. Piga magoti. Naongea na wewe, piga magoti.
Fimbo ya mamlaka?
Odo, tuondoke.
Hapana baba. Hiyo haiwezi kuwa ya kweli. Kwa sababu Joa hajatimiza vigezo vya kukabidhiwa hiyo fimbo. Kwa hiyo itakuwa ya bosheni tu kama ile niliyopewa mimi.
Odo, tuondoke.
Baba, sanduku la nguvu.
Tuondoke.
Yaani kusema kule maisha ya kijijini yashanishinda yani. Ah! Ndio nini sasa hivi? Ah. Nyie vipi? Mbona kama hivyo? Alafu uliondoka na sanduku la nguvu na mbona umekuja mikono mitupu? Bila shaka nyinyi umepigwa na kitu kizito. Na uzuri sura za watu zinakaribia kulia, mimi nasijua.
Kelele huko. Mshenzi nini? Hivi unaona haya mazuri eh? Yaani wazazi wako wametoka. Baada ya kuwauliza nini kimejiri huko, yaani unaongea maneno yako ya kishenzi shenzi. Tena chunga huo mdomo wako. Nitakumalizia hasira zangu sasa hivi.
Baba, tumepoteza na sanduku la nguvu. Na kibaya zaidi wamekabidhiwa fimbo ya mamlaka. Kwa hiyo kila kitu kiko upande wao sasa.
Lakini si uliniambia yule ni mara yake ya kwanza kuongoza? Inakuwaje anakabidhiwa fimbo ya mamlaka?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa baba. Imekuwaje amekabidhiwa fimbo ya mamlaka na hali ya kuwa hajatimiza vigezo? Na ndio maana hata alivyoitoa mimi sikuamini, nilijua ni bosheni tu kwa sababu hana vigezo. Sasa nashindwa kuelewa imekuwaje amekabidhiwa fimbo ya mamlaka hali ya kuwa hajatimiza vigezo.
Kama ni hivyo itakuwa vigumu sana kupambana nao, kwa sababu watakuwa wametuzidi vitu vingi mno. Ukiachana na sanduku la nguvu, wana fimbo ya mamlaka. Sasa tutawezaje kulipa kisasi chetu?
Mimi mwenyewe sielewi baba, ila ninachojua tunatakiwa tulipe kisasi, iwe kwa njia yoyote ile, maana siwezi kumwachia Joa kitu ambacho nimepambania muda mrefu. Eti leo anakuja kumiliki kirahisi tu. Hiyo fimbo nimeipambania kwa miaka yote na sijai hata kuishika. Alafu eti leo mtu ambaye hajatimiza hata vigezo anapewa. Hapana, siwezi kukubali baba. Na hii sio kwa ajili ya kulipiza tu kisasi baba, ila ni kwa ajili ya kurudisha vilivyopotea mikononi mwangu. Maana tukifanikiwa kumwangusha Joa, tutapata fimbo ya mamlaka na sanduku la nguvu. Na hapo shabaha pekee itakayobaki ni kuchukua kiti cha mkuu.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kwendana nayo. Unaweza kuota umejenga angani, kuhifadhi ndoto ya kazi gani? Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, chunga tamaa.
Ehe, kaka, imekuwaje? Umeniambia niache mlango wazi, geti wazi, kama ulivyonielekeza nimefanya. Mbona hujaje?
Binti, sijawahi kwenda kinyume na ahadi zangu, na chochote nitakachomwahidi mtu lazima nikitekeleze, tena kwa wakati. Hata jana usiku nilikuja kama tulivyokubaliana.
Ulikuja? Sasa mbona hujaingia ndani? Au ulikosea mlango ukaingia kwa jirani yetu?
Hapana, wala sikukosea mlango, ila kuna tukio la ajabu jana lilinitokea usiku, na ndio likanifanya nishindwe kukamilisha kazi yangu.
Tukio la ajabu? Tukio gani?
Jana usiku nilikuja mpaka getini, na kabla sijafanya chochote geti likafunguka lenyewe. Na nilipofunguka geti ikabidi nichomoe bastola nijue nani aliyefungua geti. Niliponyata kuingia ndani sijaona mtu yoyote, lakini nikiwa ndani bado nashangaa, geti likajifunga lenyewe tena. Sijakaa vizuri, likafunguka, mara likafunga tena. Lilipofunguka tena, nilikimbia kweli kweli. Mimi nimefanya kazi hii kwa muda mrefu sana na nimekutana na mauzauza kama haya mengi tu, lakini sijawahi kukutana kitu cha ajabu kama nilichokutana nacho kwenu jana usiku. Na kawaida mimi huwa ni mbishi na nina kawaida ya ujasiri, lakini ujasiri jana ilifika wakati ukaniisha kabisa. Nikawa na hofu ya kuogopa. Na mwisho wa siku ikajikuta tu nimekimbia.
Sasa ina maana nini kilikuwa kinafungua geti? Au labda kutakuwa kuna mazindiko kwenye ile nyumba amefanya?
Na ndiyo kitu hata mimi nimehisi kwenye ile nyumba kutakuwa na kuna mazindiko wameyafanya, kwamba mtu akija kwa nia mbaya asiweze kufanikisha lengo lake.
Aha. Kwa maana hiyo mpango wetu inabidi tufanyie njia pale, si ndio?
Ndiyo, na hiyo ndio itakayokuwa njia rahisi kwetu.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, Endana nayo unaweza kuota jenga angani, kuhifadhi ndoto ya kazi gani?
Wewe njoo hapa.
Tuliza moyo wako, kubali mapungufu.
Shikamoo.
Marahaba, mtoto mzuri. Haya, nigee vitu vyangu mimi niondoke.
Hii wewe vipi? Vitu vyako akati vitu vyangu vya kula mchana.
Hi, unasemaje dogo? Kumbe mtoto hujanijua vizuri. Sasa nisikilize kama hujanijua vizuri. Mimi naitwa Mbalamadi, Mtumbadi, mzee wa itikadi, napiga makonzi bila idadi. Sasa nakuomba kistaarabu tu. Kabla sijakupiga makonzi mpaka mneja damu ipitishe maji. Naomba vitu vyangu.
Hii nikupe na mimi nakula nini mchana?
Alafu vinaonekana ni vitamu sana hivi. Umenunua wapi?
Wewe Mbalamadi. Mrudishie mtoto watu vitu vyake.
Ah ah. Lakini Kasongo, mimi nilikuwa namdai huyu. Yaani hapa sasa nilikuwa najilipa. Imani nilipe deni langu.
Muongo hata ndai. Ndio kwanza nimekutana naye leo.
Ah, dogo, muogope Mungu we mtoto. Mimi nilikuwa sikudai. Mbona kujichumia vizambi vya bure mdogo wangu? Yaani kisa vimandazi na juisi hivi. Unataka kumsingizia mikesi ya ajabu hivi. Hivi unajua kama siku ya kiyama kuna moto? Utachomwa wewe.
Ndio nikwambia siku ya mwisho kuna moto. Maana umenyang'anya vitu vyangu kibabe, afu na sasa hivi unaongopa.
Mbalamadi, nimesema mpe mtoto watu vitu vyake.
Da. Sawa bwana dogo. Wacha mimi nikose ili wewe upate. Ila tambua Mungu anakuona. Na kama jasho la mtu linaliwa, sawa, wewe nenda ukale.
Huyu kama kavuruga akili zake, hasa mimi nene kwa atakula jasho la mwenzake. Asante kaka.
Sawa, nenda.
Mkubwa mzima tamaa.
Mbalamadi, hivi ni lini utabadilika na utaacha hizi tabia zako za kijingajinga? Sasa yule dogo si kama mdogo wako tena, ulivyokuwa una huruma, umemnyang'anya vitu vyake mtoto wa watu. Yaani wewe siku zote umekuwa mbinafsi tu. Kweli jasiri aache asili.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba.
Ananipa raha ndani ya moyo. Kicheko cheko cheko chako raha, hamtaki kuwaumiza roho, hamtaki nikupe raha.
Akioni.
Ah, jua na joto unanipepea.
Unajua kuimba. Huyu ni nani? Mbona mlangoni tena vipi?
Huu ni mke wangu, ila hapo alipo dishi limeyumba. Aishike ITV wala DSTV, yani hapo chenga tu.
Sema sio vizuri, hata kama mke wako ana matatizo, haipaswi kumfanyia hivi. Alafu isitoshe, huyu ni mwanamke mwenzangu. Leo yeye, kesho mimi. Mimi kiukweli ningejua kama mambo yenyewe ndio haya, hata nisingekuja. Wewe unamwona mtu anavyotuangalia hivi anaonekana anatuelewa, alafu unasema mtu chizi.
Yaani huo wasiwasi wako tu mama mtu. Ili zombi, tena zombi kweli. Wewe umemwona amekaa hivyo tu katulia, lakini akianza kuongea hapo Maneno ya mbele anaweka nyuma, ya nyuma anaweka kati. Shagala bagala. Yaani hapa mwenyewe na wiki nzima sijarudi hapa nyumbani. Yaani nimerudi tu kwa ajili yako wewe mama mtu. Na nikirudi aniulizi chochote. Yaani hapa hamna kitu. Yaani kama wewe uniamini, subiri nimchokoze.
Wachupuchu.
Wachupuchu.
Pa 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 pa. Twende Katumba. Inda Katumba. Katumba. Twende Katumba. Pa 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 pa. Twende Katumba. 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 Ah, Katumba. Katumba.
Mbona kama anakaza? Subiri nimpe nyingine. Konzi konzi. Nakupa konzi.
We. Koma. Kwa hiyo kipindi nilikuwa naumwa ndio ujinga kwa unaofanya huu, si ndio? Yaani unaleta wapumbavu wenzako ndani ya nyumba yangu. Endapo wewe nimekukaribisha tu humu ndani na uchangii kitu chochote. Hivi kama ulikuwa na haja zako, kwa nini hujaenda guest? Yaani hauna hata aibu. Unaleta wanawake ndani ya nyumba ya mkeo. So, hata si nimekuokota wapi wewe jamani? Sasa sikia nikwambie. Naomba mchukue mpumbavu mwenzako na muondoke. Sitaki nikuone hapa tena.
Ah, mke wangu. Unanifukuza nitaenda wapi mimi nyani ngwengwe? Na nilivyokuwa na sura baya hivi, nani atanipokea? Nitakuwa mgeni wa nani mimi nyani ngwengwe? Nani atavumilia na sura langu baya kama ulivyoweza kunivumilia wewe mke wangu?
Kama unaitambua hilo, ungenivumilia na mimi kipindi na matatizo. Lakini wewe kipindi mimi na matatizo ukashindwa kunivumilia na ukawa unafanya mambo yako. Alafu sasa hivi unataka nikuvumilie wewe? Hapana, siwezi. Naomba uondoke.
Naomba unisamee mke wangu. Sitorudia tena. Na siku nyingine nikifanya mambo haya nitafanyia huko huko guest.
Hivi kumbe wewe ni mshenzi. Nakuomba uondoke. Usitaki nichukue maamuzi ambayo watu watanishangaa.
Hii hivi wewe ni mzima kweli? Mwanaume mzima ampigia magoti mwanamke kama hivyo?
Mimi sio kama namlilia yeye. Mimi shida sehemu ya kukaa. Nitakaa wapi? Mimi silii kwa kuachwa, nalia kwa kukosa kwa pa kuishi. Au tutaenda kuishi kwako mama mtu.
Hii koma. Ukaishi na nani? Tena sitaki mazoea nayo kuanzia leo, na namba zangu naomba uzifute. Yaani mimi nilijua mtu wa maana kumbe chizi. He? Huku kuokota okota napo utakuja kuokota vitu vya ajabu.
Nishaokosa mzigo. Basi mke wangu naomba unisamehe. Nimekosea.
Wewe, nishakwambia ondoka. Kumbe unielewe, sasa ngoja.
Wewe, mbona unaniita mchana mchana hivi?
Kijunga. Ni Kasongo Kijunga. Kasongo.
Ni Kasongo? Amekufanya nini wewe?
Amenitia aibu sana leo shuleni. Tena mbele ya mtoto mdogo. Tena amenyang'anya juisi yangu na sambusa na amempa katoto kadogo. Na nilipotaka kupigana naye, nikatoa kibuyu changu, lakini kanipiga na kuniangusha chini. Kijunga, hivi unyonge mpaka lini? Ina maana sisi tutaishi kwa kumwogopa Kasongo siku zote? Hapana. Hapana Kijunga. Hii haiwezekani. Siwezi nikamwangalia mtu mmoja anaharibu mipango yangu siku zote yani. Kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa naishi vizuri kwa babangu Abduli. Tangu alivyokuja yeye, vitu vyote vimeharibika. Na yeye ndo kabaki pale nyumbani, anaishi maisha ambayo nilikuwa naishi mimi. Lakini bado akaona haitoshi. Hadi mtaani anaingilia mambo yangu. Hapana Kijunga. Mimi nakwambia wallahi tena hii imetosha. Imefika stage mimi siwezi nikamvumilia tena. Na kitu pekee ninachokihitaji mimi kumuona Kasongo anaanguka na kuumia kama ninavyoumia mimi. Lakini kinyume na hapo Siwezi kuwa na amani wala furaha kwenye maisha yangu.
Sasa Mbalamadi, wewe unafikiri tutamfanya nini? Kama bibi yangu tu na nguvu zake zile zote amepigwa na kuanguka chini. Aya, sisi tutamfanya nini yule mtoto? Maana sisi uwezo wetu ni mdogo sana. Hata mama yangu hataki kumsikia yule mtoto. Sasa unafikiri mimi nitamfanya nini yule mtoto?
Kinjunga, nakumbuka ulisha kuniambia tukifanikiwa kupata udhaifu wa Kasongo tunaweza kumwangusha. Na hicho ndio kitu pekee ninachotaka kufanya kwa sasa hivi. Nakuahidi nitautafuta udhaifu wa Kasongo mpaka nihakikishe ninaupata.
Lakini sio rahisi kama unavyofikiria Mbalamadi.
Ndiyo, najua sio rahisi, ila hata hivyo nina mpango.
Una mpango? Mpango gani huo?
Nataka kurudi tena kuishi kwa babangu Abduli, kwa sababu najua nikiweza kuishi karibu na Kasongo nitafanikiwa kujua udhaifu wake.
Huo mpango ni mzuri.
Ubaya, jua ubaya. Ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya. Ubaya, jua ubaya ni akiba.
Hebu kwanza samahani. Haya mandazi matano mmemwekea nani? Haya matano mimi tu peke yangu nakula sishibi. Sasa mimi mwenye kiumbe tumboni nakuaje? Yaani kabisa mmeniwekea mandazi matano hamna hata huruma. Hivi wifu unanipenda kweli wewe? Yaani unajua kabisa tumboni na malaika, mnaniwekea mandazi matano. Hata tu ningekuwa sina malaika mandazi matano tu mimi sishibi. Mnaniwekea mandazi matano sikuona huku jamani, roho mbaya hizo. Yaani na sio mimi tu ya mandazi matano, hata huyo mtoto wenyewe tumboni tu ya mandazi matano yenyewe hayaelewi. Yaani kama hajala kitu. Hebu acheni masiala basi. Au mmenichoka niende kwetu niseme mmenichoka mnitaki kwenu? Maana mimi kwetu sijaua, ni kitendo tu cha kutoka hapa kwenda nyumbani kusema mmenifukuza mnitaki kwenu. Alafu muione show yao. Yaani nyoa kunipa mimi mandazi matano? Yaani kabisa matano, 1 2 3 4 5 mimi. Kati tu mimi tupo wawili tumboni. Hebu msinichanganye mimi.
We, ishia huko kwa bwana wako.
Hii, unanishika mkono. Unanitishia mimi kunichoma kisu. Unajitafutia kesi. Niende kwetu kasema nataka mnichome bisu la tumbo nye familia yenu nzima. Oho, haya endelea kunishika.
Yusuf, achana naye.
Hata usimzalimishi. Kama hajapenda we sema tu. Sema. Natoka hapa mimi naenda nyumbani, naenda kusema mmenifukuza familia nzima.
We ishia huko huko kwa bwana wako. Huko usije huko. Utaacha ndani. Wewe kama maandazi yako matano hayakutoshi, umechukua ya bwana wako hayakutoshi. Umeongeza tena kwa yu hayakutoshi. Kwa bwana wako yamebaki. Malizia hayo. Huku usije kama njaa mimi mwenyewe ninayo. Kila mtu adili na tumbo lake.
Semendo, si umeona ndugu yako eh? Ananitishia mimi maisha, anataka kuniua mimi. Ngoja niende kwetu nikaseme mmenifukuza nyumba nzima, mnataka kuniua.
Uwe chula. Huo chizi wenu peleka kwenye familia yenu. Sio kwa sababu kwenu machizi ukaja kutuletea sisi hapa. Huo utaratibu sisi hatuna. Hapa sisi kwetu tuna utaratibu wetu. Kama unaona haujashiba, nilishakwambia chukua maandazi yaliyo kwenye sahani ya bwana wako, ongezea kwako. Au la, muombe hela bwana wako akugee ukaongezee maandazi.
Sijui kama tunaelewana eh? Tunaelewana eh?
Sawa. Hata hivyo ngoja niende kwetu. Maana hata hivyo mimi kwetu sijaua.
Hivi kwani wewe Zuhura upoje wewe? Wewe unapenda sana matatizo wewe. Umesema mandazi matano hakutoshi. Umechukua ya kwangu mawili, umeweka kwako. Umechukua ya Yusra mawili, umeweka kwako. Umepata mandazi 9. Lakini bado tu utosheki. Ina maana unataka kuniambia ujauzito wako ndio unakufanyia hivyo? Au unatufanyia sisi makusudi? Eh? Una njaa? Si una njaa wewe? Ah, basi chukua na mandazi basi.
Unasusa. Susa kususa zako tunakula babu. Tunakula. Tena haya. Na wewe mtu mfupi vipi? Nichukue au utaki? Nichukue. Ukimya tu unamaanisha tayari ushakubali. Hapa sasa at least kidogo mtoto atatulia. Japo najua sitoshiba ila kidogo njaa itapungua. Mbona mmekaa kimya? Hamjapenda? Ila ukimya wenu inamaanisha mmependa. Nawapenda pia.
Najiona mjanja, kumbe ni mjinga. Watu wanakudharau, unajiona umeshinda. Wewe jifanye chizi, asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na walimwengu. Siku inakuja, jiandae, utavamia marage ukizani dengu. Walimwengu, walimwengu, nimemisi kweli hadi nataka kulia, nikikumbuka asubuhi salamu zake akinisalimia. Jirani, nakupenda jirani, wewe usijenda. Jirani.
Alo, mbona unanipigia simu usiku? Mke wako yuko wapi?
Amelala.
Amelala? Na wewe uko wapi?
Mimi nipo sebuleni. Yeye amelala chumbani.
Ah, lakini hata hivyo sio sawa, kwa sababu kama unakumbuka tulisema Mungu pekee ndio atuongoze. Sasa hichi cha kunipigia simu usiku aliyakuwa mke wako amelala. Ah, unakosea.
Ndiyo, ninaelewa. Lakini nashindwa kujizuia kabisa. Maana najikuta ninakumisi tu na natamani kusikia sauti yako. Na ndio maana inabidi nijiibe nikupigie walau nisikie sauti yako. Kwa naomba unisamehe bure.
Aya, umesikia sasa. Natumai umeridhika.
Hata bado sijaridhika, kwa sababu baada ya kusikia sauti yako nimejikuta napata shauku ya kukuona na natamani kuona hata dakika mbili tu.
Hapana. Kwa sababu kama ulisema unataka kusikia sauti na umesikia sauti, sasa hivi unatamani kuniona. Je, ukiniona si unaweza ukatamani vitu vingine tofauti? Siwezi. Tuongee tu kwenye simu.
Hata hivyo sio mbaya, kwa kuwa nimesikia sauti yako nafsi yangu imeridhika kabisa. Na sijui kwa nini sijawahi kumpenda mwanamke kama hivi kwenye maisha yangu. Wewe ndo mwanamke wa kwanza nakupenda kiasi hiki.
Hebu acha uongo bwana.
Kweli? Sasa kwa nini nikudanganye? Hata hivyo nadhani tutaongea vizuri kesho.
Halo. Halo?
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na bosi Madima.
Bosi Madima usiku huu?
Ndio. Kuna mafaili alikuwa hajaelewa. Kwa hiyo alinipigia ili nimueleweshe.
Sawa. Twende tukalale.
Saa 9? Huyu mtoto atakuwa ameenda wapi usiku huu? Au ameenda chooni?